Taarifa kutoka shirika la kazi duniani ILO limeonya kuwa watu wapatao bilioni 1.6 wako hatarini kupoteza ajira, hasa wale walioko katika sekta isiyo rasmi kutokana na athari za ugonjwa wa COVID-19 ambao umesababisha ajira nyingi kusimama sehemu mbalimbali duniani. Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo amesema hatua hiyo itaathiri zaidi mifumo ya maisha ya watu, hasa kuongezeka kwa hali ngumu ya maisha na umaskini duniani, hasa kwa jamii maskini ambazo hutegemea kipato kwa shughuli za ujasiriamali na vibarua. Huko nchini Marekani, zaidi ya watu milioni 22 wamepoteza ajira katika kipindi cha mwaka mmoja tu. Nchi hiyo imetangaza kupunguza ajira kwa wafanyakazi 12,000 kutokana na athari za ugonjwa wa COVID-19. Katika hatua nyingine, kampuni ya kutengeneza ndege ya Boeing ya nchini Marekani ina mipango ya kupunguza 10% ya wafanyakazi kutokana na athari za kiuchumi zilizosababishwa na virusi vya corona. Wakati wa yote haya yakiendelea, visa duniani vimeripotiwa kuwa milioni 3.19, zaidi ya watu 970,000 wamepona, huku wengine zaidi ya watu 228,000 wakifariki kutokana na ugonjwa huo wa virusi vya corona. SamMisago itaendelea kukupa taarifa hizi na nyingine nyingi, lakini cha msingi zaidi usisahau kusubscribe, lakini pia una turn on notification, na tunatoa pongezi kubwa zaidi kwa DSTV pamoja na Vunja Bei kwa kusapoti kazi hizi. Asante.